Shalom, shalomu kanisa la Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tunaendelea katika maombi. Kwanza nimshukuru Mungu kwa kibali cha pekee alichotupa tunapoendelea kwa pamoja mimi na wewe, lakini pia tukizungumza habari njema za Kristo, habari njema za ufufuo wa Yesu, lakini tukisema habari za ujio wa Kristo kwa nyakati za mwisho. Lakini leo nimeua nikufundishe somo linalofundisha vita vya mtu mwenye imani ya ushindi. Vita vya mtu mwenye imani ya ushindi. Ni kweli mtumishi wa Mungu, watu wengi tunakuwaga na vita nyingi, tunakuwaga na mambo mengi, lakini vita, kuna wengine huwa wanashindwa, wanarudi nyuma. Kuna wengine akishatizama yaliyoko mbele yake huwa anajikuta hawezi kuendelea kwa sababu ya changamoto zinazokuwa zinamkabili. Ila sasa mimi naomba nikufundishe neno hili ili upate kuwa jasiri katika yote na upate kusonga mbele kwa nyakati hizi. Nikufunze, karibu sana, tuendelee pamoja katika neno hili ambayo tutakwenda kujifunza pamoja, somo ambalo linatupeleka katika kuangalia, je, nani aliyesimama katika vita yake hakukubali kushindwa na akashinda. Kitabu cha Yoshua sura ile ya 10 mstari wa 10 hadi 15 kinatueleza habari nzuri kabisa. Nani alisimama? Je, alivumilia hadi mwisho, hakukubali kushindwa? Kwa nini wewe umekubali kushindwa vita ulio nayo? Karibu msomaji, tujifunze pamoja ili tupate kuelewa. Msomaji atusomee tuelewe Biblia na neno hili linatueleza nini.
Yoshua 10:10-15 nasema, Bwana naye akawatapanya mbele ya Israeli,
Biblia inasema Bwana naye akawatapanya mbele ya Israeli,
naye Israeli akawaua uuaji ulio mkuu
naye Israeli akaua uuaji ulio mkuu
hapo Gibeoni,
hapo Gibeoni,
akawafukuza wakikimbilia hiyo njia ya kukwelea kwenda Beth-horoni,
Aha.
na kuwapiga hata kufikilia Azeka, tena hata kufikilia Makeda.
Ndio.
11. Kisha ikawa hapo walipokuwa wakikimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kuteremkia Beth-horoni, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao hata kufikilia Azeka.
Aha. Ndio.
Nao wakafa hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu, walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga.
Ndio.
12. Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema, mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama katika bonde la Aiyaloni.
Ndio.
13. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao.
Ndio.
14. Haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika hizi zilizoandama baada yake. Hata ikawa yeye Bwana kuisikia sauti ya binadamu, kwa kuwa Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli. 15. Basi Yoshua akarudi na Israeli wote wakarudi pamoja naye mpaka malangoni hapo Gilgali. Amina.
Amen. Bwana asifiwe. Unaona, tunapata kuziona taarifa za Yoshua kushinda vita, hakukubali kushindwa vita. Biblia inasema alikwenda kupigana na Waamori, lakini Biblia inasema Bwana akawatapanya mbele yao, wakapigwa kwa mawe kutoka mbinguni. Lakini pia tunaona Yoshua, vita iliendelea. Alipoona jioni na karibia kukata tamaa, akaliamuru jua lisimame na mwezi usitande, ili vita ipiganwe mchana kweupe mpaka watakapoishinda. Hakukata tamaa. Ni kweli mapito mengi huwa yanaweza kukufanya ukate tamaa, magonjwa yanaweza kukufanya ukate tamaa, maumivu au mapito ya uchumi yanaweza kukufanya ukate tamaa, familia katika ndoa yanaweza kukufanya ukakata tamaa. Lakini sikiliza, mtu wa Mungu, nikueleze, Biblia inatuweka wazi kwa habari hizi na ikituambia kwamba vita ya mtu mwenye imani huwa hakubali kushindwa, ni lazima apigane vita hata kama utapita. Maana Biblia inasema, ukisoma vizuri kitabu cha Zaburi 23 mstari wa 4, nijapopita katika uvuli wa bonde la mauti sitaogopa mabaya, maana gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Kwa maana hiyo tunaamini kwamba katika vita tunazopitia, Kristo yeye yuko upande wetu, Bwana anatuhifadhi na anatupigania. Usikubali, mtu wa Mungu, pigana hadi tone la mwisho. Hebu mwambie Bwana simame upande wako, mwambie Bwana awe upande wako akupiganie vita, kwa sababu vita unayopitia sio rahisi kama unavyofikiria. Ni kweli kuna mahali unachoka kwenye uchumi, hata sisi watumishi wa Mungu kuna mahali tunachoka kwenye huduma, tunatupiana majembe. Ukiangalia wachungaji wa siku hizi tumeacha kuhubiri habari njema, tumeanza kuhubiriana sisi wenyewe, tunaanza kukemeana sisi wenyewe, hatuhubiri dhambi tena. Lakini mimi nakusihi usisimame miongoni mwa hizo. Ni vita zilizopo kwa nyakati za mwisho, zinatawanywa roho ili kusudi kunyamazisha sauti ya Mungu. Paza sauti ya Mungu, hubiri Injili, pigana vita, usikate tamaa, naye Mungu atasimama upande wako. Kila wakati na nyakati tunajifunza. Nikukaribishe uendelee kufuatilia neno la Mungu, ni amina na kweli. Utashinda vita, hata kama iko vita ambayo imekukabili. Bwana akiwa upande wako, utasimama kama Yoshua, utasimamisha mapito, utasimamisha maumivu. Hatukate vita na ni lazima zije kwetu watakatifu wa Mungu. Mungu akubariki na akutie nguvu katika vita ulionayo, na ninakuombea baraka za Bwana, ushinde majaribu yote ulionayo, ushinde vita ya magonjwa, ushinde vita ya uchumi, ushinde vita katika ndoa yako, ushinde vita katika huduma yako, uzao wa tumbo lako ukaupiganie, ukae imara. Mungu atasimama na wewe na kuombea baraka za Bwana. Ili uweze kuwa mshindi, ni lazima uvuke viwango vya kiroho. Mungu akusaidie na akupiganie katika jina la Yesu Kristo, amen.